Kwamba mfumo wa utoaji risiti kwa wakulima waliowasilisha mahindi katika maghala ya serikali unakisiwa kuwanufaisha wakulima wasiokuwa na hati miliki za ardhi kufanya biashara na kujikimu maishani. Mfumo huo huwaondoa mawakala wanaowapunja wakulima, kurahisisha upatikanaji wa soko na kuepushia hasara inayotokana na mahindi kuoza na sumu ya kovu. Hata hivyo, baadhi ya wakulima wanapendekeza kushushwa kwa bei ya kuhifadhi gunia moja la kilo 90 ya mahindi kutoka shilingi 50 hadi shilingi 30.
I'm talking to the farmers, it almost implies this, the importance of this is this warehouse receipt brings in young people who have no land titles. This warehouse is a title deed, and women who have been sidelined or marginalized from owning land. So with this receipt system, they'll be able to use it as a collateral. And of course, it's a digital era.
Vile serikali imetupatia hiyo nafasi, ukikomboa shamba hauna wasiwasi kwamba utaweka kupeleka wapi store. Wewe ni kukongoa mahindi yako na kupeleka kwa warehouse. Na warehouse tumeambiwa ni shilingi 50 kwa gunia moja, vile itakaa kwa mwezi.